Katika makosa ambayo aangukia mtu mwenye mke mmoja, kathratul hadithi ani taaddud. Mara nyingi mazungumzo yake yeye na mke wake yule wa kwanza yule, hana wa pili, ana mmoja tu. Daima yeye akija nyumbani, mimi nitaongeza mke, mimi nitaongeza mke. Daima yeye maneno yake ni hayo, yani amwambia nani? Mke wake. Tena kibaya zaidi ni pale yule mke anapomkosea. Yule mke amemkosea pengine katika jambo fulani, binadamu, amwambia yule mke wake, tabu ni kuwa wewe huna mwenzako, ngoja nikuongezee mwenzako wewe. Nataka nikuongezee mwenzako? Ajiona yeye amzungumza maneno ya maana. Wafanye. Falaysa min husni al-ishrati an yadhkura at-ta'addud ala kulli halin wa fi kulli maqamin ma'a zawjatihi. Si katika matangamano mazuri awe kila wakati ataja kuhusu kuongeza mke mbele ya mke wake. Kila akikaa na mke wake, nitaongeza mke, nitaongeza mke. Si muamala mzuri na yule mke wako, makosa. Walaysa fi hadha al-amri tasliyatun laha wala is'adun li hayatiha, wala usione ili jambo la mfurahisha yule mke ukimtajia, wala halimtulizi moyo wake wala kumpa furaha. Bal huwa ilamun wa adhiyatun laha, wamuumiza bwana, wamuudhi, wamuudhi. Alafu wengi katika hao huwa hawezi, basi tu, lakini nitaoa, mimi nitaoa, hawezi huyo maneno. Na wanawake tuwaambia kabisa, ukimwona mume wako kila saa nitaoa, nitaoa, hata usiwe na wasiwasi, ujue hilo hawezi huyo, maneno tu mengi huyo. Kama angelikuwa mkweli angefanya, asingekuwa kharat kila saa azungumza muudhi yule mke tu. Hawa ye mwenyewe ana ndio haya yale. Mtu aketi na mke wake, unajua mimi nikiwa tajiri nitanunua shamba. Hana shamba. Nikiwa tajiri nitanunua shamba, kisha nitajenga nyumba upande huu, kisha sijui zizi la ng'ombe. Yule mke anambia, zizi la ng'ombe likiwa hapo utaleta uchafu, wewe lileke huku. Mara wateta, wateta, shamba huna, nyumba huna, huna lolote, mwateta tu bure. Nini? Aleta visa hapo, hadini utakuwa tajiri wewe kama msaaluk saaluk. Lakini wajiletea matatizo ambayo sasa kuna watu wana mke mmoja lakini ana matatizo ndani ya nyumba yake kama mwenye wake wanne. Kwa nini? Kwa sababu kila saa hili jambo alitamka na kulitaja. Nyamaza bwana, ishi na mke wako vizuri, mfurahike na maisha yenu. Ikiwa waongeza, basi jipange vizuri, mche Mola wako, ongeza, hakuna shida yoyote, lakini ushajipanga.